Anasema mikono yake anataka kuchukua mpunga aondoke nao, ila anabeba kwa madebe, amebeba unga nani, amebeba nani, ndoo Msumbiji. Hapana, mikono tu inahamisha mazao. Mikono aenda anashika, anaondoka nayo, akishika anaondoka nayo, na alikuwa ameshaenda kuchukua. Ina maana kama ndio hivyo, ardhi inaweza kusemeshwa. Nyumbani kwako mabalaa yanakuwa hayaishi, watoto wanapigana usiku kucha, watoto wako wakija sala mpaka wanataka kuuana. Unajua watoto wanapigana kwenye nyumba, wako wanataka kuuana mpaka mama ukijichanganya na wewe anakwambia mama sogea pembeni. Mpaka unajiuliza jamani, kwa nini mama sogea pembeni? Na wewe unajiuliza sijazaa watoto wa hivi, wamekuwa vizuri, yani imekuwaje? Mchawi anaona aha, hii familia kuna mahali inaelekea, inabidi nifanye jambo moja, nikachote pale mchanga, nikichota mchanga nasemesha kule kule nyumbani, alafu matatizo yanakupata. Kuna mambo yatatokea kwenye nyumba yako. Haleluya! Kuna mambo lazima yatatokea, ila amini, utashangaa kuna mijusi wasiokuwa wa kawaida. Utashangaa unaanza kuwaona nyumbani, unashangaa kwa nini amekufa, unashangaa kuna popo wengine ni wa kichawi wanakaa nyumbani kwako, utashangaa wamekufa baada ya haya maombi, kwa sababu nalituma leo neno la Bwana. Hebu sema amen, hebu sema amen. Leo nitalituma neno la Bwana mahali popote pale, nyumbani kwako kwa kuna viumbe wa ajabu, natuma moto kule kule. Nyumbani kwako papa na matatizo yasiyoisha, natuma moto kule kule kwa jina la Yesu, natuma moto. Haleluya, haleluya! Hebu sema natuma moto, hebu sema natuma moto kwa jina la Yesu. Nikwambie wewe ambaye umetembea mpaka hata kwenye mashamba uliyokodi, wewe ni wa maana sana. Nikwambie Bwana hawezi akakuacha hivi hivi. Reba kapasha takapa raba baba rema kapasha tekepa. Haleluya, haleluya! Kwa sababu kuna mtu anaweza akakukodisha, mtanisamee wakodishaji. Haleluya! Kwa sababu kama umemkodisha mwanangu, imekula kwako, uhamishi mazao yake. Kama uhamishi mazao yake. Haleluya! Nikwambie kuna watu wanakukodisha ila anahamisha. Nasema akijaribu kuhamisha ya kwake yahame. Akijaribu kubeba kwako enda kustawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimeenda siku moja kwa mwanangu mwaka jana. Haleluya. Nimeenda sehemu moja, mwanangu amelima zao lake lile liko pembeni hivi limechanua, mwenzake linapambana linashuka, linaenda linashuka, linaenda linashuka. Ukimuuliza kwa nini, nikwambie Mungu huwa haziakiwi na Mungu hawezi kumwacha mwanaye akahangaika hata siku moja. Atakayejaribu kuhamisha mazao yake yako yahame kwa jina la Yesu. Atakayejaribu kuhamisha, nasema yahame kwa jina la Yesu. Nasema yahame. Haleluya. Haleluya. Utashangaa mwanangu, kwenda mashamba hayo mvua ikimwagika, utashangaa mwanangu, utakutana na mayai. Usiogope, chukua tu lile yai, kama limeiva lipa. Unaona nazi, baba, nimeona nazi kama mchanga huko hapa, mwanangu, usiogope. Nasema huko hapa utabaki hapa mchanga, kwa maelekezo nilionayo utabaki hapa madhabahuni. Watu wa usafi hamruhusiwi kugusa kabisa, na yaani hamruhusiwi kugusa kabisa. Mtafagia pembeni pote, mtapacha pale. Nitakuwa nikija naombea mchana, naombea usiku, naombea. Yaani inamaanisha hivi, akija mchana apigwe, akija jioni apigwe, akija asubuhi apigwe, akija usiku apigwe. Hebu sema wapigwe. Haleluya! Hebu sema wapigwe. Hebu sema wapigwe. Haleluya! Hawatakuhamishia. Hebu sema hawatanihamishia. Hebu sema hawatanihamishia. Mwambie mwenzio usiogope. Yaani hata kama ukikuta nini usiogope. Ukaona pale asijui pana nini usiogope. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Nasema leo hii haleluya. Hata wale wenye biashara zilizofunikwa, nasema leo zitafunguliwa kwa jina la Yesu. Watafurika wateja. Pokea wateja, pokea wateja, pokea wateja, pokea wateja, pokea wateja, pokea wateja. Kile kimbunga kilichokuja kufunika biashara yako na kiondoa kwa jina la Yesu, na kiondoa kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema atakayekuja kwa sura ya kimbunga, kwa sababu nayo yenyewe ni mavumbi. Haleluya. Anakuja na vumbi ili aingie kwenye biashara yako, hata ingia, atapita mbali kwa jina la Yesu, atapita mbali kwa jina la Yesu. Nasema hivi, shamba lako mwaka huu halitaingiliwa na kimbunga. Ndio maana unashangaa umekaa unaandaa shamba, kimbunga kinakuja.